Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu. Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu.
Nitalihubiri neno la Bwana, mataifa yote yaokoke. Mijini vijijini nitahubiri neno lake Yesu aliyeniokoa. Niwapo mashambani nitahubiri neno lake Yesu aliyeniokoa. Niwapo masokoni nitatangaza neno lake Yesu aliyeniokoa. Niwapo ofisini nitalisema neno lake Yesu aliyeniokoa.
Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu. Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu. Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu. Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu.
Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya kwanza na msitari wa 16, neno la Mungu linasema wazi, sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu. Wajapo nikejeli na kunidharau, wengine kunitukana hata kunipiga, sitaacha kulitangaza neno lake Yesu aliyeniokoa.
Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu.
Injili ya Yesu wangu, huo wokovu jamaa, Injili ya Yesu inanipa raha.
Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu. Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu.
Injili ya Yesu, Injili ya Yesu,
Sitaionea haya injili ya Yesu, maana ni uweza uletao wokovu.
Injili ya Yesu wangu, wokovu. Hey, hey, hey. Ni kicheko cha furaha, maana injili ya Yesu inanipa raha. Wapi wapendwa wa